Mara nyingi mwanakwetu nimekuwa nikitapika kwa sababu kubwa tatu. Kwanza, nikisafiri katika gari njia zenye kona kona. Pili, harufu yenye shombo inapokuja jirani yangu, na tatu na mwisho, nikiwa naumwa malaria huku nikitapika hadi nyongo inatoka kabisa. Msikilizaji wangu, waweza kunionea huruma. Hizo ndizo sababu kubwa zinazosababisha mie mwana wa Kabwela kutapika. Vipi wewe msikilizaji wangu, unaweza kutapika kwa sababu zipi? Iko umesikia msikilizaji wangu kuwa katika maisha yako mambo ukiyasikia kwanza hauwezi kuamini, na yanapokosa majibu unaamini hapo hapo. Mwanakwetu, kichefuchefu kinaweza kukujia, lazima kije hapo hapo na utatapika tu, na zile sababu tatu zinakuongezea nyingine moja mpya ambayo ndio hii. Hii ni kwa hekima ya kichefuchefu, hekima kutoka kwa Mwanakwetu.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Macho yanacheka, moyo unalia. Macho yanacheka, moyo
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
unalia. Macho yanacheka,
Katika masuala ya uniform, sifahamu kama regulation zenu za magereza zinaruhusu mtu kujinunulia uniform. Ndivyo zinavyosema hivyo waziri? Hapana. Ndivyo zinavyosema hivyo? Hapana, si ndio? Sasa kwa nini maaskari wananunua uniform zao kupitia kwenye maduka ambayo ni yenu? Ninajua mmenielewa, wala sihitaji kujibiwa. Makamanda wote ambao wanafikiri they can make business out of these soldiers, they should stop it. Uniform ya askari yoyote inakuwa provided na serikali, na wala mimi sijaombwa siku yoyote kwamba maaskari magereza wamekosa uniform, tunaomba hela za kununua uniform. Ningeagiza hata kama ni China, ili mradi na ninyi mkizipata uniform msiziuze. Uniform ni haki ya askari, na kuanzia leo hao wanaouza sare za magereza wazikabidhi hapa zote. Wakibaki nazo, naagiza vyombo vyangu wakashikwe wapelekwe mahakamani. Kwa hiyo kama mligawana nao percentage zimeshaliwa hizo, mtatafuta njia ya kubalansiana kule.
Lakini sitaki nione nguo ya askari yoyote, iwe ya polisi, iwe ya magereza, iwe ya wazimamoto, iwe ya jeshi la wananchi, ikiuzwa na raia. Haiwezekani na haitawezekana. Itawezekana baada ya utawala wangu, ndani ya utawala wangu no.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Na kuomba msikilizaji wangu ikumbuke sana hii hekima na nakiambia haya maneno, Chama cha Mapinduzi hiki ni chama changu, hapa hakuna siri. Hivi nani hajui? Nani hakuona namna matajiri walivyochangia michango mingi, mabilioni na mabilioni yakapokelewa kwa bashasha kubwa juu ya kuchangia chama hiki? Mabilioni haya si mali ya mwenyekiti wa CCM Taifa, sio mali ya katibu mkuu wa CCM Taifa, sio mali ya jumuiya yoyote ile ya chama. Hii ya mabilioni ni mali ya wenye CCM yao, wanachama wenyewe, yani mimi na wewe. CCM sio mali ya viongozi, maana viongozi wapo hapo kwa dhamanani tu na kwa kipindi kifupi tu. Naomba niwasii na niyatumie vizuri makala haya juu ya kusisitiza matumizi sahihi ya hayo mabilioni mliopokea.
Macho yanacheka, moyo unalia. Macho yanacheka, moyo
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
unalia. Macho yanacheka, moyo.
Kuna minongono nongono kwamba hata mwishoni mwishoni mwa mwaka jana kuna mtu amelipwa hela billions of money kwa ajili ya uniform za polisi. Hakuna hata uniform moja iliyokabidhiwa ndani ya jeshi la polisi. Nina uhakika waziri unajua, umeshalisikia. Nina uhakika IGP umeshalisikia. Nina uhakika Meja General Rwegasira umeshalisikia. Na wewe ni mwanasheria na ni Meja Jenerali. Na nina uhakika makamishna wameshasikia. Ninategemea siku moja hawa wahusika waliohusika na hilo nao watapelekwa mbele ya haki. Wengine wanasema bilioni 20, wengine wanasema bilioni 40, wengine wanasema bilioni 60, na zilitolewa ndani ya wiki moja. Na wakati huo unakuta kuna magari yenu pale TRA mmeshindwa kuyatoa kwa sababu yamekosa tu bilioni 4 za kukomboa magari mapya. Ni magari mangapi?
Yako 77.
Magari 77. Lakini bilioni ya fedha zililiwa na wala hakuna uniform hata moja iliyokuwa supplied. Sasa vitu kama hivi vinaumiza, na mimi nitakuwa mnafiki nisiposema ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na mahali pa kuzungumzia ni hapa, ili ukweli ukajulikane. Labda ni maneno tu ya watu wengine, lakini kama kuna ukweli basi mkalisimamie hili nalo, ili fedha zetu angalau zirudi, hata kama ni nusu tu, zikakomboe magari ambayo mtayatumia ninyi Mnakosa mafuta. Palikuwepo ofisa mmoja pale, kwa sasa hivi hayupo jeshi la polisi. Hata mkiomba mafuta unaambiwa tulikupa cheo, nenda ukatumia hicho cheo utapata mafuta. Mnawajua? Najua message sent and delivered.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
I made it clear the day we met that I would give you a chance.
Isije ikajatokea Dr. Asha Rose Migiro, katibu mkuu wa CCM Taifa, katiwa hatiani kwa matumizi mabaya ya mabilioni ya fedha za kampeni za mwaka wa 2025. Hilo MwAnA kWeTu litakuwa balaa. Jamani, hili narudia tena kwa tena. CCM sio mali ya viongozi, maana viongozi mpo hapo dhamanani tu na kwa kipindi kifupi. Na naomba niwasihi myatumie vizuri mabilioni haya. Isije ikajatokea Dr. Asha Rose Migiro, katibu mkuu CCM Taifa, kutiwa hatiani kwa matumizi mabaya ya mabilioni ya fedha za kampeni za mwaka wa 2025. Ukisikia maoni ya wana CCM kwa kawaida mitaani, wanasema mengi juu ya mabilioni haya. Wamechangisha wenyewe mabilioni kibao, fedha zote za chama wanazo wao wakubwa. Matawini na katani hakuna pesa. Wasije wakaja huku tena na tena wanakuja kutusumbua, oh, fedha za mafuta, fedha za kulipia vyumba vya viongozi, mabilioni yalipia hizo gharama. Wana CCM wanaongea. Kwa ushauri mwema hasa kwa makatibu wa CCM wa wilaya na mikoa, kuweni makini mno. Hata kama leo mnapokea michango kutoka kwa mdau yoyote yule juu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, kuweni makini. Upepo huu unavuma kivingine kabisa. Hata kama mchango mdogo, hifadhini katika kumbukumbu zenu. Kuweni makini ili muwe salama.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Maendeleo hayana budi yawe yana uhusiano na maisha ya watu. Hayana budi uyapime yamefanya nini kwa watu. Zile pesa hamkuzipata kwa kunyonya watu au kwa kuuza bangi. B, mnazitumiaje katika kuleta maendeleo ya watu? Kwa hiyo msingi wa kwanza tunaosema pale ni juu ya development has to be people centered. To be meaningful, development must be people centered. Kama sio people centered, it's not development ya kweli. Ni maneno tunaweza kusema. Sasa tukasema kama ni people centered, basi lazima haiwezi ikataja tu kwamba wanashiba sana, kushiba ni kitu kizuri, au wanavaa vizuri. Lazima tutaje mambo mengi tu. Tutaje elimu yao, tutaje afya yao, tutaje huko kuvaa kwao na usafiri wao, lakini tutaje culture yao vile vile, utamaduni wao, wanaishije katika utamaduni wao. Tutaje vile vile na mambo ya uhuru wao, democracy. Kama kuna maendeleo kweli, kuna kwamba watu wana uhuru, kwamba siku hizi tunabishana bishana sana juu ya mambo haya democracy, lakini tunachobishana sio democracy. Tunabishana mambo mengine, hatubishani juu ya democracy yenyewe. Tunabishana juu ya misimamo ya kijinga jinga, lakini juu ya uhuru wa watu hatuwezi kubishana. Watu hawawezi kusema kwamba wana maendeleo na katika nchi yao hawawezi kutembea kwa uhuru. Wanaogopa, wanahofu, wanadhani asubuhi yoyote wakisikia mlangoni kwa anafikiri kaja mtu kuwapeleka kwenda kuwafunga. Na sasa nchi ya namna hiyo hawezi kusema ina maendeleo, nchi haina uhuru wa watu. Kwa hiyo lazima iwe ni maisha ya uchumi kweli, maisha ya economics, lakini ni maisha yote kabisa ya mtu. Hapo ndipo mnapoweza kusema watu wanaendelea.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu naipiga ramli hii na sio ramli chonganishi, hii ni ramli tahadhari. Tangu haya mabilioni ndani ya sisi yanaweza kuwaliza machozi watu wasio na hatia. Jamani, yatumieni vizuri. Wale wenye dhamana sisi makao makuu, hasa katibu mkuu Dr. Asha Rose Migiro, mama umeingia, mambo mengi yameshapangwa. Angalia mama, jumba bovu lisikuangukie dada yangu. Kama kufanya lolote jiridhishe wewe na Mungu wako. Sisi wana CCM tunasema haya, katibu mkuu Hupatikana miaka mitatu kabla ya uchaguzi mkuu, na mambo yako yote unakuwa umeyapanga mwenyewe. Mama, haya yalishapangwa mapema, wewe haukuwepo. Tilia maanani makala haya, maana mitaani wanachama wanazungumza haya ambayo yanawekwa katika makala haya ya Mwanakwetu.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Nasema jeuri ya ukoloni, ya utumwa, ya ujahili ni hiyo ya kufanya kwamba binadamu wengine ama ni miungu ama kuwafanya binadamu wengine kuwa ni wanyama. Na jeuri ya namna hiyo nasema inazidi jeuri nyingine yote duniani. Na inapotokea, akili ya binadamu aliyekomaa inakataa kabisa kukubali. Kwa hiyo lazima mpambane nayo jeuri hiyo popote inapotokea.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Pesa imekusanywa, je, inatumika kwa dhumuni husika? Kwa kufuata miongozo ya fedha, miongozo ya chama, miongozo ya fedha, miongozo ya nchi? Je, huyo anayelipwa sio yale mambo yale ya hamjambo watoto wa Afrika, karibuni kipindi cha watoto, msikie nyimbo halisi na michezo mengineyo, mambo muhimu ya masomo. Sogea karibu, shirikiane nasi, tufurahi na watoto wenzako radioni. Karibuni watoto wote. Dr. Asha Rose Migiro, nakupenda sana. Jiridhishe mara mbili mbili. Wewe sasa ni mzee, yasije ikawa mambo haya mambo ya ujambo ya hamjambo.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Sasa nasema ni vizuri sasa wakasikiliza wananchi wanasemaje. Msipuuze kabisa hiyo. Ndio. Na hiyo nasema nasisitiza, msidhani mnaweza mkapata ushindi mkipuuza maoni ya wananchi, mkasema hili ni letu tu, ni letu tu. Mnatoka kwenye kikao cha halmashauri kuu, alafu wenyewe tu mnakwenda kwenye pale pale, mnakwenda kwenye kikao cha wateuzi, wanateua mmoja, mnasema, mkiulizwa kwa nini, mnasema si letu tu. Lenu hamteui katibu wa chama, mnateua mtu awe rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri msikilize wananchi wanasema nini juu ya watu wenu hao. Msipuuze maoni ya wananchi hata kidogo. Chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kinaweza kikalia kilio, asipatikane mtu akisaidia kupanguza machozi. Na ninachosema kwa ninachowaambia CCM nawaambia vile vile na vyama vingine vile vile, lazima msikilize wananchi wanasema nini, kwa sababu kama wote ni sawa na wananchi wanampenda mmoja katika hao kuliko wengine, basi huyo ndiye anayefaa.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Twakupongeza.
Ushauri wangu kwa hao wanaogombea urais, mgombea urais na mgombea mwenza, wajitahidi kuhakikisha maeneo yote wanayopita fedha za kampeni zipelekwe ili kuhakikisha zinagharamia kusudio husika na mahitaji yao. Kwa hakika katika kampeni za chama tawala wapo watumishi, zoezi hili wanahusika moja kwa moja kwa taaluma zao, kwa ujuzi wao. Kama yuko mtumishi anatokea umani, ruhusa zitolewe na barua ya ruhusa ieleze jukumu analokwenda kufanya, muda atakaokuwepo huko kwa barua, na kuomba majibu ya barua hiyo. Pia barua hiyo ieleze gharama za kuwa nje ya kituo chake cha kazi analipia nani, huku miongozo ya umma ikizingatiwa. Hili Mwanakwetu anasisitiza kwa watumishi wa umma. Haya ni maoni ya Mwanakwetu kwa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025. Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, chama cha Mwanakwetu hiki. Mwanakwetu upo? Kumbuka tu mambo yale ya hamjambo watoto wa Afrika, karibuni kipindi cha watoto, msikie nyimbo, hadithi na michezo mengineyo, mambo muhimu ya masomo. Sogea karibu, shirikiane nasi, tufurahi na watoto wenzako radioni. Karibuni watoto wote.
Haya mwanangu, 2001 City Fire Brigade tunazima moto. Mama Aminata, Sheila.
Ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Ah, Bwanchuchu amwishi kuja, basi chukua.
Kwaheri.
Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi, sote ni bure. Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi, sote ni bure. Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi, sote ni bure ndugu.
Dr. Tamba, mkubwa Juma Mbizo na Afri Center.
Kule nataka na huku nataka, kila kitu nataka yatakushinda. Mama Laila, salamu kutoka Chuchu. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakusubiri. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakutamani. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakukumbuka. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakusubiri. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakutamani. Njoo mpenzi, njoo mpenzi, njoo. Nakukumbuka Mama Laila.
Chuchu Yusufu, director mkubwa wa Mupunga. King Giovanni,
Odi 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 odi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Simjui.
Humjui nani?
Kio salama aliko.
Kwaheri.
Chuchu.
Tifu na Maskati. Bwanchuchu, nataka rangi kama ya Dani.
Nenda kwa Chile.
Kwani inaitwaje?
Ile rangi ya maziwa.
Madhiwa.
Sio madhiwa, maziwa.
Madhiwa.
Kwaheri.
Ai, Bwanchuchu, tende na halua tamnini?
Kwa kahawa tamtende na kwa chai tamhalua.
Ai, kwa hiyo ngoma draw.
Tende imezidi.
Ati?
Kwaheri.